Kwa nawaomba watu wa Kigunga, hiki ndio kijiji pekee kimebakia katika kata ya Zombo. Nawaomba mnichagulie Bogwa ili mwakani mimi nitakaporudi kugombea ubunge nikute kijiji cha Kigunga kiko na Bogwa ili tuendelee kuwaletea maendeleo. Kitu kikubwa, najua watu wangu wengi mnanishangaa kwa sababu mshasikia stori nyingi, mara profesa amekufa. Uongo kweli? Kwa hiyo huyu aliyesimama hapa ni mzuka, sio? Ni muujiza unaotembea, si ndio? Nawaomba sana tusifanye makosa. Tumechagua halmashauri kuanzia vitongoji, vijiji, kata zote, wabunge na rais wote wa Chama cha Mapinduzi. Ndio maana leo mmezikwa kichwa chini, miguu juu. Uongo kweli? Naomba tuanze kufanya harakati za kumchagua Bogwa ili awe mwenyekiti wetu wa kijiji, ili aweze kwenda kutusaidia kwenye halmashauri pamoja na sehemu nyingine. Huyu jamani jembe kwelikweli.
Ndugu zangu, nimefanya kazi na nyinyi muda mrefu sana. Nikianza kusema wapi nimefanya, wapi nimekwenda, wapi nimetokea, nitakula masaa yote hapa. Lakini niwaambie kitu kimoja, sikufanya baya nikiwa madarakani. Nilijenga Kigunga ya umoja bila kubaguana, bila kujali itikadi za vyama vya kisiasa. Sasa nakuja kufanya nini? Tutakuja na mpango unaosema mbinu shirikishi za jamii kwenye mambo yote ya msingi ya kimaendeleo.